Habari za katibu popote pale ulipo, karibu sana ChazBEDA TV Habari. Ili kupata habari motomoto punde zitokeapo, usahau kubonyeza kitufe cha subscribe ili wa kwanza kupata habari hizi punde zitokeapo. Na moja kwa moja taarifa hii ya habari inaangazia tamasha kubwa kabisa la utamaduni linalofanyika hapa mkoani Arusha kwa takriban siku mbili kuanzia jana tarehe 15 na leo tarehe 16 mwezi wa pili katika viwanja vya magereza Kisongo, ambapo wadau mbalimbali walifurika kushuhudia tamasha hilo ambalo lilifana kweli kweli. Vyakula vya aina mbalimbali vya kitamaduni, mavazi, ngoma na mambo kadha wa kadha yanayohusu tamaduni yakionyeshwa katika tamasha hilo lililofanyika katika viwanja hivyo vya magereza Kisongo mkoani Arusha. Mkurugenzi mtendaji wa Maasai Cultural Tourism Festival ambaye ndiye mwandaji wa tamasha hili, ndugu Lekoko Ole Lepilal, alikuwa na haya ya kusema kuhusiana na Maasai Cultural Tourism Festival.
Tamasha hili tunaliita Maasai Cultural Tourism, na kuna mwingiliano mkubwa sana kati ya utamaduni na utalii, na kwa sababu serikali imesisitiza kwamba utamaduni sasa tuuze kama zao la utalii. Kwa hiyo sisi kama Wamasai, hii fursa tu ya kuitwa Wamasai, sisi tunaishi na wanyama tayari, sisi tayari ni kivutio. Kwa hiyo huo ni utalii. Kwa hiyo tunataka tujitambulishe moja kwa moja kwamba tuna kitu cha ziada cha kuuza kama utamaduni. Ule utamaduni wetu tayari ni utalii. Kwa hiyo badala ya mgeni kuja Tanzania peke yake na kuangalia wanyama, ana
Nao wadau mbalimbali ambao walihudhuria tamasha hilo walipongeza sana mwandaaji wa tamasha hilo Lekoko Ole Lepilal, mkurugenzi mtendaji wa Maasai Cultural Tourism Festival, lakini pia mwenyekiti wa kabila la Maasai Tanzania Isaac Meijo Ole Kisongo Ole Gwanan walikuwa na haya ya kuongea kuhusiana na Cultural Tourism Festival.
Masai waenjoy rasilimali zilizoko ndani ya jamii ya Masai. Wacha waongee, wewe chapa kazi. Mara nani? Amkeni. Hii ni kipindi ya kuamka kufanya kazi. Na mimi Lekisongo nimeamua kuipeleka Wamasai mbele, liwalo liwe.
Na tunaendelea na taarifa yetu ya habari na moja kwa moja bado tukiwa katika mkoa wa Arusha. Mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda ameendelea na zoezi la kuhimiza upandaji miti ili kutunza na kuhifadhi mazingira, ikiwa ni sehemu ya kuunga mkono juhudi kubwa zinazofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Katika zoezi hilo, ili kuhamasisha watu kuendelea kupanda miti kwa bidii, ametoa motisha kwa balozi yoyote atakayefanya vizuri katika upandaji miti atampa zawadi. Tupate taarifa zaidi.
Lakini upande wa chama changu cha Mapinduzi tunao mabalozi, kwa na wao nimefikiria, sikumuomba ndugu yangu, lakini tutawatafutia kila balozi atakayeongoza kufanya vizuri, mimi mwenyewe nitampa milioni 2 kama mshindi. Kwa balozi wa kwanza atakuwa na milioni 2, balozi atakayechukua nafasi ya pili atakuwa na milioni 1, na balozi atakayekuwa watatu atakuwa na 500,000.
Na mpenzi mtazamaji wa ChazBEDA TV, na sasa moja kwa moja tunaangazia habari za michezo na burudani. Na katika habari za michezo na burudani tunaangazia michuano ya AFCON ambapo maandalizi yanaendelea, na naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Hamisi Mwinjuma ametembelea na kukagua uwanja mpya unaojengwa mkoani Arusha, uwanja wa kisasa kabisa ambao pia michuano hii ya AFCON itatumia uwanja huo katika michezo ama mechi mbalimbali. Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma, naibu waziri, anaelezea kuhusiana na uwanja huo.
Mheshimiwa Gambo hapa wakati ni mkuu wa mkoa hapa, ni yeye aliyetenga hekari 50 kwa ajili ya mradi huu wa kujenga uwanja wa kisasa, na ni yeye aliyekuja kudai kwamba uwanja ule unatakiwa kujengwa, uwanja ule unatakiwa kutumika kwa ajili ya mashindano ya AFCON. Kama ni mbunge mmempata, yaani kama hamumuungi mkono mbunge huyu, sijui mnataka nini tena wana Arusha. Mitano tena kwa Gambo, mitano tena kwa Gambo.
Ndugu zangu, nayasema haya kwa sababu wakati mwingine unaweza kuwa na dhahabu ndani kwako na huijui. Wanasema kijani kinaonekana sana kikiwa kwa jirani yako. Mimi ningekuwa mwananchi binafsi ningetaka kuwa na mbunge kama Gambo. Nao wataalamu wa wizarani hapa ambao huwa naandamana nao, bana mko Sasa natoa agizo ya kwamba mimi nitakapoondoka, nyinyi kesho msiondoke, mfanye survey ya viwanja hivi kuona namna ambavyo tunaweza kuvifanya kuwa viwanja vya mazoezi wakati wa AFCON 2027. Kwa hiyo Mheshimiwa Gambo, mbele ya wananchi wako hawa nikuhakikishie hilo limekwisha, na naifahamu eneo hili lina hekta takriban 70. Kwa hiyo mahali pa kujenga uwanja, hata kama watasema hapa ni karibu na barabara, tutapapata tu. Hilo limekwisha, na hapa patakuwa miongoni mwa viwanja vya mazoezi kwa ajili ya AFCON mwaka 2027.
Na mtazamaji wa ChazBEDA TV, na kufikia hapo ndio tunafika mwisho kabisa wa taarifa yetu ya habari. Asante sana kufuatilia ChazBEDA TV habari. Ili kupata habari motomoto, usahau kubonyeza kitufe cha subscribe uwe wa kwanza kupata habari hizi punde zitokeapo. Asante sana kufuatilia ChazBEDA TV na nikutakie siku njema. Asante na kwaheri.